Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline sana sasa hivi kwa kasi ya hali ya juu, na hii ni kutokana na baadhi ya comments ambazo zimeonekana, comment za mastaa wengi ambazo zimeonekana katika page mbalimbali za bidada anafahamika kwa jina la Lydia Black. Bwana, huyu Lydia ni msichana ambaye alishawahi kushiriki Bongo Star Search kwa mwaka jana na alifikia hatua ya top 10, lakini ndio hivyo tena, kulikuwa kuna wakali zaidi kwa mujibu wa kura na maoni ya wadau pamoja na majaji. Alitolewa katika mashindano kutokana na kwamba wengine walikuwa wamemzidi kwenye upande wa fan base. Hivyo basi baada ya hapo ni kwamba mwaka huu hapa 2025 unaweza ukawa ni moja kati ya miaka mizuri sana ambayo itaweza ikaleta mabadiliko makubwa katika maisha yake na career yake ya mziki, kwa sababu huyu dada tokea alivyotoka Bongo Star Search, alivyoishia top 10, ni kwamba kukata tamaa, akawa anaendelea kuimba, akaendelea kutengeneza content. Amekuwa akiimba baadhi ya maeneo, lakini sana sana kupitia social media zake. Umeona sasa, MBOSSO ndiye mtu ambaye amekuja kumuinua huyu dada kwa mara nyingine tena, ambapo MBOSSO bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ikiwa anamuonyesha huyu dada akiwa anaimba kama vile anaimba kama story. Yani kuna story alikuwa anasimulia kwamba alienda katika harusi ya kaka yake, lakini akaamua kuimba, kaka yake naye pia akajibu na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimevutia watu wengi sana. Na kupitia ukurasa wa MBOSSO ameposti katika Insta story na akasema kabisa kwamba mbio za sakafuni, alafu hapa chini akaandika kwamba MBOSSO baada ya kumposti huyu dada akaandika kwamba naomba msaada wa kupata mawasiliano ya huyu dada, nataka kufanya naye kazi, trust me, ana kitu kikubwa sana ndani yake. Sasa MBOSSO tokea alipofanya hivyo, basi alivyoposti hiyo katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimempatia attention kubwa sana huyu dada, na watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia huyu dada sasa hivi kwa karibu, na amekuwa akitrend kweli kweli, na kipaji chake hakika kimezidi kuonekana na fan base imezidi kuongezeka, watu wengi sana sasa hivi wanamfuatilia. So kupitia page ya Wasafi wameripoti, wameandika kwamba MBOSSO amekoshwa na kipaji cha binti huyu anayefahamika kwa jina la Lydia Black, ambapo kutoka WCB MBOSSO ameonyesha kupendezwa na kipaji cha binti anayefahamika kwa jina la Lydia Black mwenye uwezo mkubwa sana wa kuimba nyimbo mbalimbali. MBOSSO ameshare clip ya huyu binti ambaye ana trend sasa hivi mitandaoni na kutaka kufanya naye kazi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuimba. MBOSSO ameandika kwamba naomba msaada wa kupata mawasiliano ya huyu dada, nataka kufanya naye kazi, trust me, ana kitu kikubwa sana ndani yake. MBOSSO aliandika hivyo. Umeona bwana. Sasa tokea MBOSSO alivyofanya hivyo ni kwamba huyu dada sasa hivi anapostiwa almost kila sehemu. TBC wameposti kwamba Lydia John anazidi kuvuma na kipaji chake cha kuimba, wakiwa wameandika hapa kwamba kama wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii huenda umekutana na video zinazomuonyesha mwanadada Lydia John maarufu kama Lydia Black akiwa anaonyesha kipaji chake cha uimbaji na ustadi na ubunifu wake wa hali ya juu kwa sauti yake yenye mvuto mithili ya kinanda. Lydia ameweza kuvutia maelfu ya mashabiki ndani na nje ya Tanzania kwa kupitia video yake fupi tu aliyoichapisha kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii akiimba nyimbo za wasanii maarufu. Umri wake wameandika kwamba umahiri wake umewavutia watu wengi sana mashuhuri nchini na kumsifu kwa kipaji chake cha kipekee. Safari ya Lydia katika mziki ilianza kitambo sana, lakini hatua kubwa sana imeonekana mnamo mwaka 2023 aliposhiriki katika shindano la Bongo Star Search BSS msimu wa 14. Lakini pia vile vile akiwa analiwakilisha jiji la Arusha na kumalizika katika nafasi ya sita. Mashabiki wengi sasa hivi wamekuwa wanajiuliza, je, Lydia atang'ara zaidi kwa aina gani ya mziki ili atoboe? Shiriki maoni yako kwenye uwanja wa maoni hapo chini. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba huyu bidada sasa hivi Watanzania wote wako nyuma yake, Watanzania wote wanamsupport kwa uwezo ambao yuko nao. Umeona bwana eh? Kwa hiyo MBOSSO bwana, MBOSSO amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamempa shout out huyu dada, na of course moja kwa moja wabongo wameamua wasapoti, na sasa hivi kiukweli comment ni nyingi sana kwake, watu wakiwa wanamsapoti na kuona kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Kama uliyetazama Bongo Stars cha ulifuatilia kwa mwaka 2023, basi obviously utakuwa unakumbuka kwamba huyu dada alikuwepo na alienda mpaka top 10 kama alivyosema hapo awali. Sasa Watu wengine ambao wamekuja kuweka maoni yao, watu ambao ni ma celebrity ambao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kipaji cha huyu dada ni pamoja na Festo Sanga, yeye amesema kwamba huu ni mgodi. MBOSSO amesema huyu dada ni fundi. Mwana FA amesema kwamba ni noma. Wolper ameandika wow. Kusa ameandika alo ni moto. SJ huyu ni Salama Jabir ambaye pia alikuwa ni moja kati ya majaji wa BSS, naye pia amecomment emoji ya kwamba amevutiwa na hiki ambacho anakiona. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mpaka Azam huko na kwenye napo pia wameposti kuhusiana na talent ya huyu dada na watu wako nyuma yake sasa hivi kwa ajili ya kumsapoti. Umeona bwana eh? Na hata hivyo pia vile vile kuna peji nyingine kibao za udaku, ukiachana na mainstream media au peji kubwa, lakini kuna peji za udaku na zenyewe nazo pia zimekuwa zikiposti. Umeona eh? Aha, zimekuwa zikiposti kuhusiana na watu wengine wafahamu kwamba huyu dada kwa nini ana trend. Sababu bwana ni kwamba kipaji. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo na uwezo huyu dada kweli yuko nao.
Maupendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo, ila upendo una kipimo chake. Wakati wa shida, karaha na wakati wa magonjwa. Mwaka ndo unaisha hivyo kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Na ninyi ni watu wa maana mlio comment.
Yeah, so kwa kifupi ni kwamba mpaka sasa hivi hapa watu wanasubiri kuona track ambazo zitakuja kati yake yeye na MBOSSO, kwa sababu MBOSSO ameahidi kwamba anataka kufanya naye jambo as soon as possible. Umeona bwana, na nyimbo ambayo imemfanya huyu dada aende viral ni kipande hiki hapa, nataka usikilize hapa.
Anyway, kakangu amekimbilia kuoa, nikaenda kwenye harusi nikaimba Mungu alivyomuumba Adamu hakumwacha awe.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako, unazungumziaje kipaji cha huyu bidada anayefahamika kwa jina la Lydia Black ambaye alishiriki BSS msimu wa 14? Lakini pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.